And residents of Miendo Sub-Location in Webuye West Constituency held peaceful demonstrations protesting the appointment of the area assistant chief, claiming that the selection process was marred by corruption. Emmanuel Juma with the full report.
Speaking to the media after the demonstration, the residents led by Daniel Simiyu and Margaret Juma criticized the appointment of the assistant chief, saying the process was flawed. They also claimed that the local political leader may have influenced the removal of the candidate who was originally suited for the position.
Interview zilifanywa na ukiangalia katika ripoti ambazo nimeshika hapa zinaashiria matokeo ya interview yaliyotokea katika sublocation yetu ya Miendo. Jambo la kusikitisha, ukiangalia vile matokeo yalikuwa, kulikuwa na watu watatu waliofaulu katika nafasi za kwanza tatu. Kwa nafasi ya kwanza, ukiangalia ripoti yangu inaonyesha mmoja wetu anaitwa Sichangi Franklin Wanjala, mwingine wa pili anaitwa Linet Nafula Kiberenge na watatu Hosea Wamalwa Wekesa. Ukifuatilia hii ripoti ya matokeo hadi mwisho, ukiangalia matokeo walisema, "I recommend Mr. Sichangi Franklin Wanjala to the position of the Assistant Chief, Miendo Sublocation, as he performed very well during the interview. He demonstrated leadership and a good grasp of issues affecting the sublocation." Kwa mshangao wetu tumepewa mtu mwingine aliyeibuka kama nambari ya tatu.
The residents, however, are calling on the Ethics and Anti-Corruption Commission to step in and ensure that the appointment is nullified and the new candidates are presented for the position.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, mwenye alimpea hiyo nafasi akae chonjo.
Yes.
Akiingiza watu wengine ambayo hawakupita mtihani, natangaza hivi.
Yes.
Hata tutawala.
Yes.
Na hata tutawala.
Yes.
Na hakuna siku tutaenda ofisini hiyo.
Yes.
Sisi watu wa Chevini, watu wa Miendo, watu wa Matisi, watu wa Bokoli.
Yes.
Tunataka haki itendeke.
Yes.
Na vile president wetu alisema hataki ufisadi.
Yes.
Tunataka kujua president ana announce ukweli ama anasema kichini chini.
Yes.
Wewe Ruto, kama ulisema ufisadi hakuna, tunataka kuona ya kwamba huyu mtu ambaye amewekwa ofisini ametolewa kwa siku 7.
Yes. Yes.
The residents submitted their grievances to the office of the Deputy County Commissioner of Webuye West, with the office promising to address the issue.
Sisi tunajua kiongozi ambaye aliyoshinda. Si wananchi mnamjua? Si anajulikana? Sisi tumesema huyo ndio kiongozi ambaye sisi tunaona kwa ofisi. Atufanyie kazi kwa sababu tunamjua, na huyo ndio mtu wetu, lakini hatutaki mtu kutuletea bwenyenye ingine ambaye sisi hatujui, na yeye ambaye ndiye aliyoshinda. Na sisi tunasema sisi tuko tayari na tunasema tumewapea muda hivi karibuni, msipofuatilia hii maneno yetu ambayo tunalilia, kwa sababu ni haki ya nani? Haki yetu, kwa sababu tunataka kiongozi mzuri, na tumemupata na amefanyiwa interview kila mahali, ako sawa. Ama nini, wananchi wa Miendo? Muko tayari kufanya na yeye? Sisi tuko tayari na tutasema tutaambatana na yeye omundu hu omundu. Si mnataka haki yenu?
Reporting for Tandao TV, I'm Emmanuel Juma.
Well,